Leadership,
Nataka niongee juu ya ofisi ya uongozi.
the office of our leadership.
Ofisi ya uongozi
And this topic will lead us to First Timothy.
hii itatuelekeza katika Timotheo wa kwanza.
You can just open the First Timothy
Tufungue Timotheo wa kwanza,
3.
Timotheo wa kwanza 3,
We will start just from verse 1.
tutaanzia mstari wa kwanza.
Help your neighbor to get.
Mwambie jirani yako kama amepata.
Thank you, Jesus. So First Timothy 3.
Timotheo wa kwanza 3,
I think you are there.
naamini uko hapo.
We will just start reading from verse 1.
Tutaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema,
This is a true saying. If a man desire the office of a bishop, he desire a good work. Verse 2. Vigilant, sober, of good behavior, given to hospitality, and to teach. Then let us read verse 3. It says, not given to wine, nor striker, not greedy or filthy, not greedy or filthy, lower.
tusome kwa Kiswahili, tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Hii ni neno la kuaminiwa kwamba mtu akitamani kazi ya uangalizi atamani mwenye kiasi, anayejitawala, anayeheshimika, mkarimu, ajuaye kufundisha, asiwe mlevi wala mkali, bali awe mpole, asiwe mgomvi wala mpenda fedha.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. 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 Amen. Amen. Let us clap for Jesus. Now, the Bible says, anyone who tell us there is a cost to pay
Biblia inatueleza kuna gharama ya kulipa
so that we may enter in the office of leadership.
ili unapoingia katika uongozi,
Now, if you try to see the body of Christ,
unapoona mwili wa Kristo,
there is a lot of suffering. We are suffering as a body of Christ
tunateseka kama mwili wa Kristo.
because the people,
Wanatamani hiyo ofisi,
but they were not ready to pay the price.
lakini hawako tayari kulipa gharama.
Now, this message is directed to you
Ujumbe huu unakuja kwako kama timu yangu.
as my team. You are in your mind.
Weka hiyo kwa akili yako.
You are a leader of tomorrow.
Wewe ni kiongozi wa kesho.
You are a leader of tomorrow.
Wewe ni kiongozi wa kesho.
Do you believe that?
Unaamini hivyo?
You are a leader of tomorrow.
Wewe ni kiongozi wa kesho.
And I believe you have started already to pay the price.
Ninaamini, naamini umeanza kulipa gharama.
You are attending the service like this, you are paying the price without you knowing.
Unapokuja kwa ibada kama hii, unalipa gharama pasipo na kujua.
You are paying the price. A very sensitive office
Ni sehemu ambayo
that can attract a lot of challenges.
ofisi,
Without having the straight call from your God,
ukiingia hapo pasipo na kuitwa na Mungu,
I'm telling you, you're going to suffer.
nakwambia utateseka,
You lose.
utapoteza,
You will even hate that office.
utawacha hiyo ofisi.
So there are many people, they have that gift of leadership.
Kuna watu wengi wako na hiyo kipawa cha uongozi, wanaweza ongoza, lakini shida ni kulipa gharama.
They can lead. But now the problem to pay the price. They cannot pay the price.
Hawawezi lipa gharama.
Because one major price that you need to pay
Shida moja ni kana kwamba
You need to separate yourself.
Unahitaji kujitenga.
You need to be a different person.
Unahitaji kuwa mtu tofauti.
Very different person.
Mtu tofauti.
The Bible has stated very clear
Biblia imesema wazi,
that you need to be a person who has respect.
imesema kabisa uwe na mtu wa heshima.
And nobody can respect you if you don't respect you.
Heshima.
So if you want people to respect you as a leader,
Kama unataka uheshimiwa kama kiongozi,
you need to be a person with respect.
unahitaji kuwa mtu wa heshima.
And that one will be brought by what? Separating yourself. You separate yourself.
Hiyo inaletwa na kujitenga.
You separate yourself.
Unakuwa mbali na watu.
Because leadership is not just only a call.
Uongozi si wito tu.
No.
Hapana.
It's something you need to pay.
Kuna kitu ya kulipa.
It's not only a call.
Kuna kitu ya